Alikuwa rais wa Haiti. Kwa hiyo si jambo la kwanza kwa kumwona padri kuwa mwanasiasa katika Tanzania, na kama sio jambo la kawaida, lakini pia si jambo la kawaida sana kutoka kwenye hatua hizo mbili, kutoka kwenye padri mwanasiasa kuwa balozi mteule, kwa sababu kwa kawaida ubalozi watu wa kawaida wanaelewa kwamba ni kazi ambayo imesomewa na wanaita ni career ambassador. Hawa ni wale ambao wamesomea lakini wamepitia pia utumishi ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, tofauti na Dr. Slaa ambaye ametoka nje kabisa. Sasa hawa ni vizuri tukajua kwamba katika uteuzi wa balozi kuna aina mbili. Kuna balozi anayetoka kwenye ngazi ya chini katika wizara ambao hao tunawaita career ambassadors, mabalozi waliotoka kwenye mtiririko wa kutoka chini katika wizara mpaka wakafikia ngazi ya kuwa balozi. Na hawa wengine wako wizarani, wala labda hawaendi nje kabisa, lakini wako kati yao wanaokwenda nje. Kwa ni aina ambayo watu wa kawaida wala hawajui kwamba kuna balozi anaitwa balozi, lakini yeye ni balozi wa cheo, kwa sababu alipopanda kwenye ile ngazi akafika mahali, ngazi ya mwisho sasa ni kuitwa balozi pale wizarani. Hawa hawaendi nje. Wako ambao hao wamepanda kwenye mtiririko, lakini wanafika mahali wanakwenda kuwa mabalozi. Lakini kuna aina ya pili ya mabalozi, au unaweza kuita hata aina ya tatu kwa maana hiyo. Aina hii ni aina inayoitwa ni political appointees wa ubalozi, teuzi za kisiasa. Mkuu wa nchi kwa sababu anazojua mwenyewe, anaamua kuteua mtu kwa cheo hicho cha ubalozi kutoka kwenye ngazi yoyote ile, kwa sababu anazozijua mwenyewe. Kwa hiyo kuna aina mbili na watu nafikiri hawafahamu kama kuna kitu cha namna hiyo huwa kinatokea. Kwa hiyo ni vizuri tukakiweka sura hiyo. Sasa huyu mtu mmoja ana huo utatu, inawezekanaje? Mimi nafikiri kuna sababu za msingi tu ambazo zinaweza kumfanya mtu akawa kwenye ngazi moja au kwenye aina fulani ya maisha, akatoka kwenye aina ile akaingia aina nyingine ya maisha, na akatoka kwenye aina hiyo ya maisha akatoka kwenye aina nyingine. Yako mengi tu ambayo yanaweza kubadilika.
Ya kwako yalikuwa yapi?
Mimi nimetoka kwenye maisha yangu ya mtiririko ambayo nimesomea, ambayo ni upadre, ambayo kama ulivyosema nimekwenda seminari kubwa, nimefanya filosofia, nimefanya theolojia, nimefanya kazi kidogo ya uchungaji, nikachanganya kidogo wakati huo uchungaji pamoja na kazi za uongozi, kwa sababu mimi nilikuwa mkurugenzi wa maendeleo wa jimbo wakati baada tu ya kuwa padre. Lakini vile vile nikaenda sasa hatua kubwa zaidi, nikaenda kusomea na sheria. Na labda hapa niunganishe kwamba kwa watu wengine wanashangaa sasa huyu amekuwa balozi lakini ni mwanasiasa asiyejua taratibu za kibalozi. Labda nikwambie tu katika taratibu za kanisa Katoliki unapopata degree ya sheria, ndani mwake kuna vile vile mafunzo ya international law ambayo ndio masomo muhimu unayohitaji kumwandaa balozi. Na hii ni kwa sababu watu wengi wanajiuliza mara nyingi, hata hapa Tanzania tuna balozi wa Baba Mtakatifu. Yeye ni balozi kama mabalozi wengine wote, na wanafanya hivyo kwa sababu wamepitia, na mabalozi wa Baba Mtakatifu mara nyingi wanakuwa pia watu waliopitia canon law kama mimi nilivyopitia. Kwa ndani ya masomo yetu kwa kawaida kuna masomo yanakuwezesha kufanya hizi kazi zingine. Ndio maana nilipoambiwa kwamba utakuwa, sikuwa na wasiwasi. Lakini la pili ni hiyo kwamba umetoka kwenye upadre ukaenda kwenye siasa. Ni kweli nilitoka kwenye upadre, watu wengi wanasema amesaliti, wengine wanasema kafanya nini. Mimi nafikiri ni watu wetu bahati mbaya hawasomi, kwa sababu mimi nimetoka upadre mwaka wa 91. Sasa historia ya kwa nini nimetoka, mimi naomba nisiingie kwa undani, kwa sababu labda niwadokeze tu kwamba kuna kitabu nimekiandika. Kimsingi nimeshamaliza kukiandika, kimechelewa tu kwa sababu kinapita mikono ya watu kadhaa ambao wanahariri ili kuweka lugha sawa na kadhalika. Kwa hiyo Hizi details, huu undani nadhani utakutwa katika kitabu.
Sababu utazikuta kwenye kitabu.
Sababu mtazipata
Okay. Kitabu kina jina tayari?
Haya ni mambo ambayo siku nataka kuwaonyesha tu kwamba kuna kitu kinakuja, mjiandae, kwa sababu nikiwapa leo utamu utaisha.
Bado. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nataka mweke huko.
Haya.
Na hiyo ndio ikaniwezesha kutoka. Na hapa katikati kitu ambacho hujakiona, baada ya kutoka upadre nikaingia kwenye biashara. Kwa hiyo nikafungua kampuni yangu ya biashara, na kimsingi nilikuwa nashughulika na usafirishaji. Nilikuwa na malori yangu mawili, nilikuwa nafanya biashara ambayo ilikuwa inanipatia kipato. Nyie wote wengi nikitazama hamkuwepo wakati naanza hata hiyo biashara. Wengine labda ndio wanazaliwa, wengine kidogo tu ndio wamezaliwa. Katika historia ya Tanzania, lori langu mojawapo katika hayo mawili ndio kwa mara ya kwanza kabisa lilikamatwa likiwa na tani 5 ya cocaine. Sasa unaweza kuunganisha hapa hizo historia zinaunganaje? Bahati nzuri mimi sikuhusika kwa sababu gari langu lilikuwa limekodishwa kwa kampuni, na polisi waliokuwa wanafuatilia, japo walinikamata kweli siku ile, usiku kucha nimekesha polisi nikihojiwa, lakini walikuwa wanajua tangu dawa hizo za cocaine zilipoondoka zilikotoka, nadhani zilitokea Pakistan kama sikosei. Kwa hiyo walijua kabisa mimi ni sina tatizo na mimi sikushughulikiwa wala sikuhusishwa.
Huhusiki.
Lakini kwa mujibu wa sheria, gari yangu iliyokamatwa 91, ambapo ndio nimetoka tu padre, miezi michache baadaye ikakamatwa, gari langu lilikaa mikononi mwa polisi kwa miaka karibu 8, kwa sababu ndio sheria ya nchi. Na kwa mujibu wa sheria ya nchi, gari linapokamatwa kwenye shughuli kama hiyo, kwa kawaida inataifishwa. Lakini baadaye ulipoona mimi sihusiki, maana yake na gari halizungumzi kama binadamu, kwa hiyo haliwezi kuhusika, basi na gari langu likarudishwa kwa kuwa nilikuwa clear. Kwa hiyo unaweza kuona hapo maisha haya, mtiririko huu una historia ndefu ambayo details zake utazikuta kwenye hicho kitabu. Lakini kutoka pale nimeingia siasa, na siasa nimeingia kama mbunge. Watanzania wengi wamenifahamu nafikiri nikiwa mbunge wa Karatu ambapo nimechaguliwa mara tatu. Na nikiwa mbunge ndio nikapata nafasi kwanza, nikachaguliwa kwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA mwaka 98, nimechaguliwa mbunge 95, 98 nikawa makamu mwenyekiti, nikakaa kama makamu mwenyekiti 2003 nikateuliwa kuwa kaimu katibu mkuu wa CHADEMA, kaimu. Sasa hizo sababu usiniulize saa hizi kwa nini kaimu, nini kilitokea na aliyekuwepo. Haya ni mambo unaweza kukuta pia kwenye kile kitabu. Lakini 2004 nikachaguliwa kwa katibu mkuu. Sasa hoja unaweza kuuliza, makamu mwenyekiti ni mkubwa kuliko katibu kwa, lakini usisahau kwamba katibu mkuu ndiye mtendaji mkuu wa chama, katibu mkuu ndiye injini ya chama.
Katibu mkuu wa chama. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaambiwa kwamba kwenye umakamu ni kweli unaweza kuwa unafaa vizuri, lakini tunakuhitaji kuwa injini ya chama. Kwa hiyo nikateuliwa kuwa katibu mkuu wa chama. Na baada ya pale ndio kama ulivyosema, nimeondoka kwenye siasa, na naomba niliweke vizuri pia hapa. Watu wanafikiri nimeondoka kwenye siasa. Kwa wale waliokuwepo kwenye mkutano wangu pale Serena Hotel, au kama mna zile kumbukumbu bado mkizirudia mtakuta lugha niliyotumia. Sasa ni vizuri mkatambua kwamba Dr. Slaa huwa akiongea mara nyingi anaongea kama mwanasheria, kwa maana ya kwamba kila neno linalotoka mdomoni linakuwa limepimwa, lina maana gani, lina tafsiri gani, uzito wake ukoje. Nilitumia neno siku ile kwamba ninaachana na siasa za vyama vingi, najiuzulu kutoka kwenye active party politics. Sasa hii ni tofauti. Wengine wanauliza sasa, mbona leo wanafanya siasa? Nimeona hata kwenye mitandao hiyo waliorejea, nafikiri mmoja wenu hapa, kwamba sasa leo anakuja inakuwaje? Alisema kwamba anaachana na siasa, mbona anafanya siasa? Niliachana na active party politics na nikaahidi kwamba sina chama kuanzia leo. Mimi sina chama hata nilipokaa hapa leo. Kwa hiyo mpaka kesho sina chama.
Mpaka sasa hivi huna chama. Okay.
Ya mabadiliko ya mbele siyajui sana, lakini mimi huwa nasimama kwenye dhamira yangu, huwa siumbi. Kwa kawaida huwa siumbiumbi bila sababu, labda kukiwa na sababu itakayolazimisha hiyo sijui, lakini mimi nimejiuzulu vyama, siasa ya vyama, na siko kwenye vyama. Sasa siku ile nikatumia neno la pili Kwamba pale itakapohitajika kupiga kelele kwa jambo ambalo linagusa maslahi ya taifa langu, nitapiga kelele. Sasa wale wasioelewa hiyo tafsiri ya hizo lugha, wakiona kwamba nimejibu kitu, nimehojiwa na gazeti juu ya jambo linalogusa maslahi ya taifa langu, wanaona niko siasa. Lakini nataka tutofautishe. Nikisema hivyo pia nitoe tahadhari. Siasa katika tafsiri pana ni maisha, na huwezi kukosa kuachana na maisha, kwa sababu ukiongea maji ni siasa, ukiongea barabara ni siasa, ukiongea uwanja wa ndege ni siasa. Kwa hiyo kimsingi siasa huwezi kuachana nayo. Unachoweza kuachana nacho ni active party politics. Active party politics kwa ufupi ni nini? Ni zile nafasi za vyama ambapo zinakupeleka kwenye kuchaguliwa na kuchagua. Sasa kuchagua, mimi nina haki kama raia kuchagua.
Naam.
Kinachoondoka pale ni haki zile za kwenda kutafuta nafasi za kuchaguliwa.
Okay, turudi kwanza. Uliacha na umesema vizuri, uliacha upadre bila kushinikizwa wala kufukuzwa. Uliacha kwa sababu zako ambazo utasema mbeleni. Na kwenye kuwa katibu mkuu pia wa chama au kwenye masuala ya active politics, wewe mwenyewe uliacha kwa bila kushinikizwa wala kufukuzwa, umeacha mwenyewe. Niulize, kati ya hizo mbili, kuacha upadre na kuacha active party politics, ipi ndio ilikuwa nzito na ngumu kabisa kuiacha?
Zote mbili ni nzito, na uzito unaweza kutofautiana kwa nature ya commitment ya kitu nilichokuwa nafanya. Upadre huwezi kulinganisha na siasa. Upadre kwa bahati mbaya wengine wanasema amekiuka nadhiri. Mimi ni padri wa jimbo, sina nadhiri. Bahati mbaya watu wetu wengi wanafanya mambo mengi kiushabiki bila kuingia undani.
Undani, sawa sawa.
Ya, bila kuingia kwenye undani. Upadri si nadhiri. Upadri una taratibu zake, lakini ukiwa na nadhiri maana yake ni mwanashirika mwenye kuweka nadhiri, na ziko nadhiri tatu katika kanisa Katoliki. Sasa mimi sikuwa na nadhiri hizo tatu katika kanisa Katoliki. Kwa mimi ni padri wa jimbo, tofauti na padri wa shirika ambaye ana nadhiri. Kwa mimi sina nadhiri ambazo nimekiuka, na ni vyema watu wakaelewa hivyo. Lakini niseme kwamba kuacha upadre ni jambo kubwa na jambo zito, na sababu zinazokupelekea kuondoka upadre lazima nazo ziwe jambo zito. Kwa bahati nzuri mimi ni mwanasheria wa kanisa Katoliki, canon law kama wengi wanavyojua. Kwa hiyo nafahamu taratibu za kuacha upadre. Kuna mapadre wanaweza kuwa wameondoka kwa lugha ambayo wanatumia hata kwenye mitandao, kasepa. Mimi sikusepa. Kuna lugha inayotumika kwamba kafukuzwa. Mimi sikufukuzwa. Mimi nilifuata taratibu za kisheria za kanisa Katoliki na niliomba kuondoka upadre mwaka 91, nikapata hati ya Vatican, inaitwa decree ya Vatican mwaka 98, miaka karibu 8 baadaye. Hiyo ndio procedure za kanisa Katoliki. Kwa hiyo mbele ya kanisa Katoliki mimi niko safi, ndio maana taratibu zote za mahusiano yangu na kanisa Katoliki hayakubadilika. Kwa mimi ni sikuwa na tatizo lolote. Kipindi cha 91 98 kuna mambo ndani ya kanisa Katoliki sikuweza kuyafanya kwa sababu kisha wakati huko kwenye hiyo njia panda kuna mambo fulani fulani unawekewa mipaka usiyafanye. Baada ya 99 mimi kimsingi sikuwa na kikwazo chochote na tangu kupata ile hati, na ndio maana hata ilipokuja masuala ya ndoa na nini, waandishi wengi mkaendelea kusema nakaa na mchumba wake na nini, mmekaa na mchumba wake.
Ndio.
Mimi kimsingi ndoa katika kanisa Katoliki watu hawajui pia hilo. Ndoa inafungwa na nyewe wawili, ndoa haifungwi na padri.
Kweli eh? Hii ni ukweli kabisa, yani ndoa ya Kikatoliki.
Ndio sheria. Ndoa inafungwa na nyewe wawili.
Kivipi?
Padri ni ofisa kwa niaba ya kanisa anayebariki ile ndoa yenu.
Kwa hivyo mimi na kwa mfano nikitumia mfano mimi kama ni Mkatoliki na mpenzi wangu tunasema tumefunga ndoa, kwa hivyo tunaishi bila hata harusi, bila hata masuala yao mengine ambayo ya kwenda kanisani na kula kiapo.
Ndio mtakuwa na tatizo tu kwamba kwa kuwa hamkufuata taratibu za kanisa, basi hamtashiriki zile taratibu za kikanisa. Lakini ndoa ile, wewe na huyo mlikubaliana kwamba sisi tutakaa pamoja kama mtu na mke wake, Mwenyezi Mungu ndiye shahidi. Na shahidi wa kwanza katika ndoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa padre anakuja kama ofisa wa kanisa kusimamia hilo, kwa sababu ndio mafundisho ya Yesu Kristo pamoja na mafundisho ya kanisa Katoliki. Sasa mimi nimekaa kwenye uhusiano huo, ndio maana siku nakuja kufunga ndoa yangu Baada ya kimsingi nimefunga baada ya kutoka kwenye siasa za Tanzania, kwa sababu siasa za Tanzania zilichangia pia kutokufunga ndoa.
Kutokufunga. Okay.
Nimefika Canada, haikuchukua muda, nafikiri miezi michache baadaye, mwezi Februari 2016 nilifunga ndoa ndani ya kanisa Katoliki Merciful Redeemer Parish pale ambapo mimi ndio kanisa langu liko karibu na nyumbani kwangu. Kwa hiyo tumefunga kanisa katika taratibu za kawaida za kanisa Katoliki.
Kwa hivyo sasa uko kwenye mwaka wa pili wa ndoa.
Kwa sasa hivi niko kwenye mwaka wa pili wa ndoa.
Kwa hivyo bado uko kwenye hali ya fungate fungate bado.
Unaweza kuita, lakini wakati huo tayari mimi na mtoto mkubwa. Kwa hiyo katika kanisa Katoliki haitwi kufunga ndoa, inaitwa validation. Ile sasa haitwi tena kufunga kwa sababu tulishakaa miaka, ukishakaa miaka mlishaifunga uhusiano kati yenu wewe na huyo wa kwako pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mbele ya Mungu.
Kanisa linalokuja kufanya ni validation kwa lugha ya sheria za kanisa. Validation ni kuhalalisha kile ambacho nyinyi mmeshakifanya
Kwa hivyo mlikaa miaka mingapi kabla ya kufunga ndoa Februari 2016?
toka 98 hivi mpaka 2016.
Mpaka 16. 2016. Sawa. Na sasa hivi uko wapi na anaendeleaje? Bi Josephine.
Familia yangu nimeacha Canada kwa sababu kwanza mimi nimekuja hapa, watu wengi wanafikiri nimekuja kwa sababu ya shughuli za ubalozi.
Okay.
Mimi nimekuja kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa CCBRT. Watanzania wengi ukisema CCBRT wanaijua, labda hawawezi kuitamka CCBRT, wengine watasema CRBT. Ile jina ni gumu sana mpaka najuta kwa nini tulichagua jina gumu hivyo. Lakini mimi kilichonileta ni CCBRT. Wengi mnafahamu kwamba katika nchi yetu sasa kuna mabadiliko mengi sana yanafanyika, na sisi CCBRT pia tumeguswa na badiliko moja ambalo ninapenda kugusia na labda niliseme ili na watu wengine kwenye mazingira hayo kama ya kwangu wafunguke macho wasije wakawa kama mimi.
Sawa.
CCBRT ilitakiwa kujiandikisha upya, na sheria inasema usipofuata hizo taratibu unaweza kufutwa. Na kimsingi sisi tuliandikiwa kabisa kwamba tunaweza kufutiwa usajili. Sasa ni bahati mbaya kwamba mwaka 2002 sheria ikatungwa, 2005 ikafanyiwa marekebisho, lakini kama ilivyo tabia ya Watanzania hakuna aliyejali kufuata sheria. Iko kwenye mashelfu, hakuna aliyetazama sheria inasema nini. Imefika mahali kumbe sheria inahitaji kwamba yale mashirika au vyombo au taasisi ambayo shughuli zao haziko tena au hazifanani na kazi ya NGO zilizoko ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani wahame kwenda kwenye wizara inayohusika sasa na mambo ya NGO, ambapo sheria ya mwaka 2002 iliunda chombo kinachoitwa NGO kwa kupitia sheria ya NGO Act ikaunda wizara ambayo itahusika. Sasa kwa sasa ni Wizara ya Afya, imebadilika kutoka wizara moja kwenda nyingine kadiri serikali ilivyobadilika. Kwa hiyo sasa wale ambao wako ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya Societies Act, kama malengo yako hayaendani na Societies Act, basi jiandae kwamba kuna siku utaletewa notice na ile sheria inaruhusu waziri kuja kukufuta kama utajibadilisha. Kwa hiyo ni vyema watu wakafunguka macho wakarudi kwenye sheria, waangalie taasisi zao kama zinaendana. Kwa hiyo kilichonileta mimi kwa haraka ni hicho mchakato wa kuhamisha registration ya shirika letu, na ndio maana hata nikitoka hapa na kwenda kwenye vikao vya CCBRT, na tangu Jumanne nilikuwa kwenye vikao vya mchakato huu wa kuhamisha.
Mchakato huo wa kuihamisha kwenda Labda dokta, wakati huo kwa kifupi tu unawezaje kuyazungumzia maisha, lifestyle kati ya Canada na Tanzania, kipindi ambacho mlikuwa Canada? Okay, hatufanani, lakini angalau unawezaje kuizungumzia maisha yako kati ya Canada ukizungumzia lifestyle kule labda na Tanzania?
Kitu kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba tunatofautiana sana katika mtazamo, tunatofautiana katika mindset au fikra, sijui tafsiri sahihi ya mindset, namna tunavyofikiri, namna tunavyofanya vitu vyetu ni tofauti sana. Canada ni nchi ambayo kwanza haina, unaweza kusema haina mwenyewe, kwa sababu ukiacha wale Aboriginal, wale wanaoitwa First Nation, ile kabila labda kwetu tungefananisha na Wahadzabe, kwa sababu wako waliokuwepo tangu enzi za Mungu alipounda dunia. Lakini kwenye miaka karibu 500 iliyopita Walihamia Marekani, walihamia Canada, watu kutoka Uingereza, Ujerumani, Ulaya yote walihamia Canada. Baadaye wamehamia kutoka India, Pakistan, Bangladesh, Afrika, Jamaica na kadhalika. Kwa hiyo Wakanada wanajiona tofauti na Marekani kwamba wao wote popote alikotoka mtu, umeshafika Canada, wewe ni Mkanada na una haki zote sawa. Kwa hiyo haki zote ni sawa kwa kila mtu anaishi Canada. Sasa hii ni namna moja ambayo ni tofauti kabisa na Amerika, upate kitu cha namna hiyo. Ya pili ni tunatofautiana sana kwenye attitude ya kazi. Sisi huku tuna msemo sasa wa hapa ni kazi tu. Kule si msemo, ni maisha. Na ndio maana unaweza kukuta mtu yeyote, hata waziri, unakuta ametoka ofisini kwake, baada ya masaa fulani anakwenda kwenye kazi nyingine, baada ya masaa anakwenda kwenye kazi nyingine, baada ya masaa anakwenda. Mtu ana kazi 3 mpaka 4. Na ndio maana ya maendeleo. Tofauti na sisi, una ile ya kwako moja, kwanza huifanyi vizuri, unaingia ofisini, kitu cha kwanza saa nzima unatumia kusoma magazeti.
Baadaye unakunywa chai kidogo.
Au unakunywa chai, au unatumia simu kufanya biashara zako zilizojificha huko, unatumia muda wa umma. Kwa hiyo hii Canada hukuti. Ukiingia ofisini, simu zako binafsi, iPad yako, laptop yako unaacha mlangoni. Ofisini unatumia vifaa vya ofisi tu ili usipate hii kishawishi cha kufanya mambo yako mengine. Kwa hiyo tunatofautiana sana, na matokeo nchi ni tajiri, matokeo watu pia ni matajiri. Hata kama sio matajiri kwa level ya ule utajiri ambao tunaweza kusema ni tajiri, lakini kila mtu ana maisha mazuri, nyumba nzuri, kila mtu ana yale vile vitambulisho vya maisha mazuri, kwa mfano magari, kila mtu ana ma TV, kila mtu ana jiko zuri, kila mtu ana uwezo wa kwenda supermarket kununua chakula, kwa sababu hakuna Tandale, hakuna Manzese, hakuna nini, kila kitu kiko ndani ya supermarket. Maisha ya namna hiyo, lakini kwa sababu wanafanya kazi. Na la mwisho ni huduma. Huduma zote ziko standard. Kwa hiyo
Afya, elimu, unamaanisha maji, umeme.
elimu, na nakupa mfano mdogo tu, mtoto wangu yule mdogo Junior ana miaka 6 sasa. Lakini juzi tu kabla sijaja hapa yuko kindergarten, ananiuliza, baba niambie, earthquake inasababishwa na nini? Mimi earthquake nimejifunza nikiwa form 2. Earthquake. Sina hakika wangapi hapa nikiwauliza earthquake inasababishwa na nini katika ukubwa wenu, sijui kama mtajibu. Sasa wao tayari katika umri ule, lakini mfumo wao unafikirisha. Kwa hiyo mtoto anajengwa na fikra za ubunifu tangu udogo. Yale mambo ambayo sisi kwetu hatuyathamini, na hata mtoto mdogo kwetu zamani, ninakumbuka mama yangu, bahati mbaya Mungu amweke pema, nilitengeneza gari langu la udongo, ng'ombe wakakimbia shambani, akalipigiza lile gari langu kwenye kichwa likavunjika vipande vipande, na nikachukia mambo ya kuundaunda vitu kwa sababu sasa najua mama atanipiga. Canada unafundishwa mtoto kwa kindergarten miaka yote miwili, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, hakuna cha ABCD.
Ni ubunifu tu, kuruhusu fikra.
Ni ubunifu kukufanya ufikiri ufanye. Kwa tunatofautiana kwa huu mtazamo, na ndio maana wenzetu wanakwenda angani na darasa la 9 tayari wanarusha kwa kubuni, wanarusha maroketi yao.
Utumie akili
Darasa la 9 wanarusha rocket. Wameitengeneza tu kwa chupa ya kawaida ya plastic na inaruka. Sasa hapa tunatofautiana kwa sababu sisi hatuko serious katika mifumo yetu.
Okay.
Hapo tunatofautiana.
Dokta, kidogo tu kwenye labda kwenye siasa hapo, naungana na naheshimu msimamo wako wa kuwa umeamua kupumzika siasa za vyama pamoja na za kuchaguliwa, kwa maana kuomba, lakini kama ulivyosema unafanya siasa yenyewe kwa sababu siasa ni maisha. Labda kwa maana ya kauli nyepesi tu, ikitokea umeapishwa na labda ukaenda kutumikia, ikatokea rais amekuteua kwenda kwenye nchi mojawapo, kwa kauli ya sisi ya ndani ni kwamba unaenda kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Labda hili una namna yoyote ambayo unakwepa kukubaliana na mambo yanayofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Hujakosea katika kufikiri kwa sura hiyo, kwa sababu ndio Watanzania wanavyofikiri, lakini umekosea kwa sababu balozi siende kutekeleza sera ya CCM.
Okay.
Balozi anatekeleza sera ya taifa, na hamjui tofauti kati ya sera ya taifa na sera ya CCM. Chama tawala kinapika mambo, kinaanza mchakato wa sera, kinapitisha ndani ya vyombo vyao vya maamuzi. Inapoingia bungeni vikakubalika kwamba haya ndio mambo makubwa ya taifa hili, yametoka kwenye chama tawala. Yakishaingia bungeni sio tena ya CCM, ni mali ya taifa.
Okay.
Sasa Dr. Slaa ambaye nimekuwa chama tawala Karatu kuanzia mwaka 2002, na CHADEMA Karatu ilianza kuwa chama tawala toka mwaka 2000, na naita chama tawala kwa sababu tuna theluthi mbili ya madiwani, na toka 2000 hatujaacha kuwa na madiwani theluthi mbili.
Okay.
Nadhani uchaguzi mmoja pale katikati kidogo walipungua, lakini tulikuwa karibu. Lakini theluthi mbili maana yake nini? Inawaruhusu kuwa na mamlaka ya kufanya maamuzi yote kufuatana na utekelezaji jinsi mnavyoupanga nyie. Sera ni ile ile ya taifa, lakini tunaitekeleza tofauti. Sisi approach yetu ya kutekeleza tunaipanga. Kwa hiyo Karatu hatukutekeleza sera ya CCM, tulitekeleza sera ya CHADEMA ambayo inatokana na sera ya taifa. Tukizungumza elimu, elimu sera ya taifa, si tunaitekeleza. Ndio maana serikali ilikuwa inazungumza, na mpaka leo nafikiri serikali inazungumzia shule za kata. Karatu tuliacha kuzungumza shule za kata toka mwaka 2000 nafikiri na tatu au na nne. Sisi tunazungumza shule za vitongoji. Sekondari kwetu imejengwa mpaka vitongoji. Huku taifa linazungumza shule za kata. Sasa tuko tofauti kabisa. Kwa hiyo ile ni sera ile ile ya taifa, sisi tunaitekeleza tofauti. Karatu ndiye aliyezalisha sera ya taifa baadaye iliyokuja kuitwa sera ya zahanati kwa kila kijiji. Mkapa alikuja Karatu nafikiri kwenye mwaka 2002 au 2003, tukamsomea risala, akaomba kitabu chetu cha sera yetu. Amefika Arusha, akaenda akatangaza zahanati kwa kila kijiji, sera ya nchi nzima, lakini amechukua Karatu. Kwa hiyo Karatu hatukutekeleza sera ya serikali, tulibuni kutoka kwenye sera ya serikali ya huduma ya afya kwa Watanzania, tukaona namna gani sisi tuitekeleze. Hatukuenda kwenye sera ya serikali, tukaenda kujenga zahanati kwenye kila kijiji sisi.
Kwa hiyo sasa haya tunaona yanatokea, kumbe sio utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Sisi wananchi sasa tunaona mabarabara yakijengwa, viwanja vya ndege vikijengwa, sio utekelezaji.
Huwezi kusema hiyo, huwezi kusema sio ilani ya uchaguzi. Ni kutokana na ilani ya uchaguzi ambayo ikishaingia bungeni inakuwa sera ya taifa.
Okay.
Ikishapitishwa utekelezaji wake bungeni ni sera ya taifa, kwa sababu bunge lina vyama vyote.
Lakini kuna mheshimiwa Mnyeti hapa amesema mtu ambaye haungi mkono, mtendaji wa kitaifa wa mkoa ambaye haungi mkono Chama cha Mapinduzi, basi huyo atafute kazi ya kufanya.
Kama kuna mtu anataka kulazimisha ni makosa. Na niwape mfano wa Karatu. Mwaka 2000 nafikiri na mbili, sisi tulileta kitu kipya katika kupunguza zilizokuwa kodi za zile ndogo ndogo za mwananchi. Tuliziita kodi za manyanyaso. Wakati huo Karatu ilikuwa 5,000 na wakawa wanapandisha, madiwani wengi walikuwa kabla ya 2000 walikuwa CCM, wakawa wanapandisha kwa 7,500. Sisi tukasema hapana, tukafuta kutoka kwenye ile 5,000 yenyewe tukapeleka kwa 2,500. Tulipopeleka kwa 2,500, watu kutoka jimbo jirani la Mbulu tunaopakana nao wakakwepa kulipa kodi Mbulu, kwa sababu Mbulu walishapandisha wao, walikwenda 7,000 nafikiri, wakawa wanalipa kwetu, kwa hiyo wakakwepa kulipa kwao. Sasa serikali kuu ilipoona kwamba Karatu tumeanza na ina madhara kwa taifa, wakafuta yote, wakafuta kwa taifa zima kilichoitwa kodi za manyanyaso, na vile nyewe mlikuwa mkumbuki
Naam.
Tunazikumbuka.
ya, lakini zilipofutwa chanzo ni Karatu. Kwa hiyo Karatu ikasababisha kwa nchi nzima ikafutwa.
Ifanyike
Sasa pale ni sera ya Karatu ya CHADEMA imetumika kwa Karatu. Sasa huwezi kusema ni ilani tu. Kwa hiyo lakini tukaandikiwa barua na nadhani hizo barua ziko mpaka leo. Tukaandikiwa barua na mkuu wa mkoa kupitia kwa maagizo ya TAMISEMI, CHADEMA mmekiuka ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi tulimjibu, hatuna ilani ya Chama cha Mapinduzi hapa, tuna ilani ya CHADEMA hapa, kwa sababu chama tawala hapa ni CHADEMA.
Dokta, tokea umefika umeenda Karatu kidogo? Tokea umerudi umepita Karatu?
Hapana, tangu nimekutua hapa sijaenda, nitakwenda.
Wanakaratu anauliza hivyo kwa sababu anasema sisi ndio tumekufikisha hapo, mbona huji Karatu? Je, umekosa nini?
Hapana, ninashughulika hii kitu ambacho kinaweza kufutwa, ambayo ni taasisi ya kusaidia Watanzania wote.
No.
Nikimaliza nitakwenda Karatu.
Na kabla hujaondoka utapita Karatu.
Ananiuliza kabla hatujaenda.
Nitakwenda Karatu. Baba yuko Karatu, mama bahati mbaya
Lazima ufike leo.
Amefariki.
ya, kwa hiyo lazima nipite kumuona mzazi wangu na kusalimia watu wa Karatu. Karatu ni ndugu zangu.
Okay.
Sawa, sasa hivi Karatu imebadilika. Nilikuwepo siku ile na nikasikitika sana, nikaona watu wengi sasa hivi wamefika kwenye mapombe pombe, kuna sehemu nyingi sana za pombe, labda wanahitaji kukusikia kidogo, labda upate kujua matatizo yao. Lakini kabla tujaenda mbali kabisa, tuende kwenye maswali ya Watanzania kupitia Twitter na SMS ya kawaida 2 3, alafu tutaenda kwenye mapumziko mafupi. Anasema Mheshimiwa Slaa hana chama, lini amerudisha kadi ya CHADEMA na au huko nyuma alikuwa na kadi ya CCM, alirudisha ile kadi ya tatu au ya pili? Huyu ni Idi Madenge anauliza hapo. Anasema je, tumuulize Dr. Slaa mwelekeo wa siasa za hapa nyumbani. Huyu ni Gerson Janga wa Twitter. Ya kwanza ndio hiyo, umerudisha kadi ya CHADEMA na kabla hapo ulikuwa na kadi ya CCM, je, umerudisha pia?
Sasa kwa kuwa sikuandika, labda nijibu hayo mawili kwanza.
Yeah.
Okay.
Okay, sawa.
Nadhani tatizo letu ni elimu. Nimelijibu mara kadhaa kwenye vyombo vya habari, imetokea. Sikurudisha kadi ya CCM, nililipia nikasema kwa miaka 20, nadhani mpaka leo haijaisha ile kadi yangu ina uhai mpaka leo.
Kwa maneno mengine ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Sheria inasema nini? Sheria inasema wanachama unatambulika kwa kadi, sio? Lakini unapotezaje wanachama? Unapoteza wanachama pale unaporudisha ile kadi ukaitamka kwamba nimeondoka. Lakini unahama chama pia. Unapohama ukaonekana kwenye jukwaa la siasa la chama kingine, umbaki na kadi yako, lakini umehama, automatically huhitaji tena kwenda kurudisha kadi. So umeshatangaza. Hiyo ni sheria. So watu kwa sababu hawajui, kadi ni mali yako, kadi unailipia. Sasa nikuulize,
Mbona wanasema kadi ni mali ya chama? Hiyo ndio unasikia kila siku, kadi ni mali ya chama.
someni sheria, msichukue kauli za kisiasa tu. Chukua sheria inasema nini. Nikuulize, ndoa, umefunga ndoa, umeachana na huyu mama,
Cheti haukirudishi.
ile cheti unarudisha? Umeshawahi kuambiwa kwamba rudisha hiyo cheti?
Kwa dokta, ama kufa ama kwenda jukwaa jingine. Tukizungumzia CHADEMA mpaka sasa hujaenda jukwaa jingine lolote, wala kadi hujarudisha, wala hujatamka kwamba nimehama.
Yeah. Hujafa.
Kwa hiyo bado ni mwanachama halali wa CHADEMA.
Sio mwanachama. CHADEMA nimeondoka kwa kutamka sina chama, nimeondoka kwenye active party politics. Kwa nimeondoka. Lakini kadi ni kumbukumbu yangu, souvenir. Watoto wangu miaka ijayo wataangalia, hii baba, hii ilikuwa ni hii ilikuwa kadi, nilikuwa chama hiki. Ni mali yangu, nimeinunua. Kadi unailipia ni yako.
Dokta, unatupa elimu nzuri sana na natamani tuendelee.
Swali la pili bado, swali la pili. Hiyo ilikuwa mwelekeo wa siasa za hapa nyumbani.
Nitazungumza kwa jumla kwa sababu nimesema mimi sitaki kuingia ndani ya vyama.
Active politics.
Mimi mwelekeo haunifurahishi. Haunifurahishi kwa sababu gani? Mimi ni mwanademokrasia. Mimi ni mpenzi wa demokrasia. Kigezo kimoja cha kutambua demokrasia ni kuwa na vyama, japo si utitiri, lakini kisiwe chama kimoja. Kwa wale wanaojua historia, 1963 tulipotoka kwenye uhuru, tulikuja na vyama vingi. Ilipofika 63, kutokana na mwelekeo wa vyama, hawana ajenda, hawana mkakati, Watanzania wanaona hawa hawatusaidii chochote, vikaanza kufa. Kinaitwa de facto death of political parties, yani vinakufa vyenyewe kwa sababu vimekatisha tamaa wananchi. Baadaye ikaja kuwa de jure, yani kwa mujibu wa sheria vikafutwa sasa kisheria. Kwa vifo vya vyama vinaanza kwanza de facto katika hali halisi, baadaye vinafuata labda sheria. Sasa mtazamo wangu umebaki pale pale tangu siku ya baada ya uchaguzi, na kwenye magazeti yaliyonihoji mara nyingi nimesema na nasikitika sana kwa sababu mimi nimeshiriki kujenga upinzani nchi hii.
Na kwa sababu mimi ni democratic, ni mwanademokrasia halisi, nasikitika ninapoona kwamba hatuelekei pazuri, kwa sababu sioni chama chenye sera zinazonyooka, zinazoeleweka. Na if anything, tumekimbia baadhi ya vitu muhimu kama vilivyotusaidia upinzani kujiimarisha. Kwa mfano ufisadi, tumevikimbia. Hamna leo naongea swala la wakiongea wanaongea juu juu, lakini huoni katika mikakati yao ya utekelezaji. Hilo moja. Sangine wanatetea hata watu wenye sura ya ufisadi. Kwa hilo moja. La pili, mikakati ya utekelezaji. Serikali iliyoko madarakani na hii naomba ni Watanzania waelewe, serikali iliyoko madarakani duniani kote, kipindi cha uchaguzi ni kipindi cha kwenda kutoa ahadi mbalimbali, kipindi cha kutoa sera mbadala. Zikishatolewa sera mbadala, chama makini kilichoko kitakachoshinda uchaguzi kama ni makini, kinachukua zile sera zinaenda kutekeleza, na hakuna mtu atakayesema wameiba, wamenyang'anya, wamenini kama tunavyosikia mitaani, kwa sababu sera zikishatoka hadharani ni mali ya Watanzania wote, na serikali yako makini inazichukua inaenda kutekeleza. Wewe sasa ambaye sera zako zimechukuliwa, ni jukumu lako kuja na sera mpya. Manufaa ya taifa kwa vyama vingi ndio hiyo. Lazima watu watambue kwamba kila wakati kuna sera mbadala zinakuja zitakazomnufaisha mwananchi.
Pata sera mbadala
Usiwe mgando ukabaki na zile ukiendelea kuimba kwamba zimechukuliwa na fulani na fulani na fulani. Hakuna anayechukua. Zile zikishatoka hadharani za nchi nzima. Mwananchi njoo sasa wewe mpe na sera mbadala. Umeshindwa sera mbadala, basi uje na mkakati wa kutekeleza tofauti na kinachofanyika na yule mwingine aliyeko madarakani.
na kinachofanyika
Kwa hiyo hii kisipokuwepo, mimi nafikiri ni tatizo, na mimi sina raha kwa sababu sioni sura hiyo, na naogopa kwamba tusipokuwa makini tutakwenda kwenye direction ya 63 ambapo vyama polepole vinakufa. Na usisahau kwamba nchi hii saa nyingine tunasema tuna vyama vingi, lakini huwezi kuwa na chama cha siasa kwa miaka zaidi ya 20. So ni miaka zaidi ya 20 sasa, hakina hata mtaa mmoja. Inajitokeza sana sana wakati wa uchaguzi, vingine hata uchaguzi havijitokezi. Hata vikijitokeza haviendi mahali, vinakwenda kwenye sana sana kwenye TV. Kwa hiyo hatuoni ule mwelekeo. Nchi zilizoendelea zinakuwa na vyama vichache vyenye nguvu. Sisi hapa tunadanganyika na kitu kimoja sana. Na hiki ni vyama vyote vikubwa, CUF wanayo hiyo tatizo, CHADEMA wanayo, CCM wanayo, kwamba sisi tuna milioni kadhaa wanachama, wenzetu hawana wanachama. Nenda Marekani hawazidi 20,000 wale koo ndio wanaoibeba vyama vyote vile viwili, kila moja watakuwa kizidi sana ni watu 20,000. Nenda Uingereza ni hivyo hivyo, nenda Ujerumani ni hivyo hivyo. Sasa sisi tuna utetezi wa vyama, alafu tunasema tumerejista mwanachama mwanachama mwanachama. Haya sio mambo ya msingi. Haya sio mambo ya msingi. Na bahati mbaya, labda tatizo letu hapa ambalo hata ni mgogoro, kwamba tumenyimwa fursa ya kupata wanachama. Tuna mgogoro kwa sababu sisi kwetu siasa ya vyama vingi ni kwenda kupata mwanachama moja moja. Na sheria yetu ndivyo inavyosema. Na mimi naamini kwamba hivyo ndivyo sheria inavyosema. Na hapo ndivyo mimi na sikubaliani pia na taratibu za zinazosema kwamba tumepigwa marufuku, na mimi naungana nao. Kwa sababu mimi sikubaliani kwamba jambo lililopitishwa na bunge linaweza kuondolewa kwa kauli.
kwa kauli,
Sasa hoja yangu hapa ni nini? Na nimeandika kwenye magazeti mara nyingi nilipojua. Nimesema kwanza, tukisema rais amepiga marufuku, hebu nionyesheni decree yoyote. Rais hafanyi kazi kwa maneno mdomo, anafanya kazi kwa sheria, kwa kuandika.
kwa kuandika.
Hakuna mahali popote, hakuna aliyeweza kuniambia kwamba kweli tumepiga marufuku kwa hati hii. Hakuna hata moja. Lakini ya pili, kama hakuna sheria 94, wakati tumeanza kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92, 94, CCM yenyewe wakati huo wakiwa peke yao bungeni wakapitisha sheria inaitwa Basic Rights and Duties Enforcement Act kulinda upinzani. CCM wenyewe, wala sisi hatukuingia. Mimi bunge la upinzani tumeingia 95. Kwa hiyo 94 hatukuwepo.
Lakini wakapitisha sheria. Sasa najiuliza kama ni kweli hicho kinachosemwa, kwa nini wasitumie sheria zilizoko ambazo zinatoa fursa kuchallenge huko kufutwa? Umeshaona mtu ameenda mahakamani kupinga.
Maybe tutarudi. Tuende break kidogo.
Tunarudi baada ya muda mfupi kwanza.
Naona dokta kuna maswali mengi hapa lakini
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko na mazungumzo maalum na Dr. Wilbrod Peter Slaa. Tumezungumza kuhusu maisha yake awali, upadri, kuacha siasa, active politics, lakini sasa hivi ni balozi mteule. Tukirudi kidogo tutakuja kumuuliza maswali ambayo anaona. Kwanza sasa hivi kuna uchaguzi ambao unaendelea sasa hivi wa Kinondoni, anasemaje kuhusu maoni hiyo? Anaonaje upinzani mwaka 2020? Lakini la muhimu ambao wengi wanataka kujua siku ya leo ni kwamba amezungumza na Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha CHADEMA. Tukirudi usikae mbali na televisheni yako, unaangalia Clouds 360.